Wewe mpende. Ukimpenda, ukitimiza sheria zake, ina maana ya kwamba naye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna raha kubwa sana. Ni wewe ambaye hujui, wewe hujaingia kwa Yesu ndio hujui, ila wewe kuja uone. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja uone, utaona mwenyewe. Raha ambayo inakuwa kwa Yesu sio pesa ile ambayo unang'ang'ania wewe utafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unapata amani katika roho yako, kama sister yetu alisema hapo ya kwamba yeye amesikia amani katika roho yake. Hiyo ndio unapata, kwa sababu uweki akili zako kwa mambo ya duniani tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ukiokoka, kwanza utaanza kuchukia haya mambo ya duniani, utaanza kuona pesa hata hazina maana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wengi wanang'ang'ania, mwenye anang'ang'ania pesa ni wale watu wa duniani. Akikosa ina maana ya kwamba anasikia vibaya, unakuta ya kwamba ako na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu amekosa pesa, na hiyo pesa ndio Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye anakasirika ati hana pesa, hiyo ndio Mungu wake. Wewe jua hivyo, hata kama anakuambia ameokoka, wewe jua hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kitu unakipenda ndio Mungu wako. Hiyo ndio Mungu wako ambaye anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtu anisomee kitabu cha Wafalme ya Kwanza, kitabu cha Wafalme ya Kwanza mstari sura ya 19. Sura ya 19,
Mstari wa kwanza.
Sio mstari wa kwanza. Nataka unisomee mstari wa 20, mstari wa
Inasema
mstari Wa 20.
wa 20.
Unisomee mstari wa 20 mpaka mstari wa 21.
As for the other event of Zimri again and the rebellion he called out, they not written in the book of the annals of the kings of Israel. Verse 21. Then the people of Israel were split into two factions. Ahab support Tibni
Hapo unasoma ni hiyo ni wapi?
First King, verse 6, First King 16 verse 20.
Ah, 19. 19. Hiyo imeenda kando. 19 verse 20.
Inasema Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake, akamfuata Eliya mbio na kumwambia, "Niruhusu kwanza niende kumpa baba yangu na mama yangu busu la kwaheri, kisha nikufuate." Eliya akamjibu, "Nenda, kwani nimekuzuia?" Basi Elisha akamwacha Eliya akairudia jozi yake ya ng'ombe, akawachinja ng'ombe hao na kuwapika akitumia miti ya nira kama kuni, akawapa watu wakala. Kisha akaondoka akamfuata Eliya na kuwa mtumishi wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Elisha aliitikia mwito wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeokoka unaanza kuona mambo ya duniani sio hayana faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungefanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungefanya hivyo? Unasikia kwamba si watu wa kwao hakupelekea baba yao, aliwachinja akapea watu wakakula. Bwana Yesu asifiwe. Akaachana na hiyo kazi akaenda akamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba wakati umeokoka, mbona unaangalia yale ya nyuma tena? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuachana na yale ya nyuma ambayo ulikuwa unayafanya maovu, uanze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukaanze maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ya kwamba wakati unaachana na yale ambayo ulikuwa unayafanya, kama Elisha aliachana na ile kazi ambayo alikuwa anaifanya, aliachana nayo. Akasema ya kwamba kama Mungu ameniita, wacha niende nimtumikie Mungu, kwa sababu kwa Yesu kuna faida kubwa kuliko hiyo kazi ambayo alikuwa anaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna faida kubwa sana kuliko hiyo dhambi ambayo unaitenda kila wakati, ambayo haina faida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tangu uanze kutenda hiyo dhambi imekuletea faida gani? Wewe ndio ukakae chini ukajiulize mwenyewe. Ukipata kuna faida utakuja uniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Sister yangu amesema kwamba tumwombea asirudi kwa pombe. Sasa tangu uanze kunywa hiyo pombe kuna faida? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna faida yoyote ile. Ila ni maisha yake inaharibika tu. Unaona sasa. Zote hazina faida. Lakini sasa umekuja kwa Yesu, utakuwa kiumbe kipya. Yesu hata angalia ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unavuta bangi, hapana. Unaanza maisha mapya kuanzia leo kuna kuendelea. Na usimwache Yesu. Endelea kumshikilia Yesu, mashida yote itaisha. Kila kitu itakuwa sawa, familia yake itabarikiwa. Wale walikuwa wanasema ya kwamba utapotea, hautapotea tena. Bwana Yesu asifiwe. Utainuliwa. Maana Yesu ni nani? Wakati unakuja kwake, anakupokea, anakuosha, anakusafisha, unakuwa msafi. Bwana Yesu asifiwe.